Mchezo ulikuwa mzuri lakini magumashi mengi blaza. Serious nakwambia. Wewe katika hali ya kawaida, sawa? Kuna matukio fulani hivi refa wanafanyiwa pamba, refa anazingua, anafunika. Lakini tukio moja ambalo mimi limenikera ni kitendo cha refa kuongeza dakika 2. Hivi ngoja nikwambie kaka, hivi Simba angekuwa anaongozwa yeye goli 1-0, zingeongezwa dakika 2? Hebu niambie. Haya, okay, tuchukulie labda dakika 2 ni za wote, si ndio? Tuchukulie tu labda mchezo wenyewe. Wewe katika hali ya kawaida ni dakika 2 tu ambazo zilipotea pale kweli? Au ni lakini anyways, yote kwa yote ya kibongo bwana, bado tuna tatizo sana la marefa, lakini kiujumla mchezo ulikuwa mzuri sana. Pamba wameonyesha performance ya hali ya juu. Ni bahati mbaya tu wamepoteza mchezo. Mchezo kiujumla ulikuwa mzuri, lakini pia kwa upande wa pili Simba kuna namna fulani hivi hawaja perform vizuri, labda ni kwa sababu ya kukaa muda mrefu, labda kwa sababu ya hii break au vipi, lakini kiujumla kabisa Simba sioni kama wamecheza vizuri. Kwa hiyo ipo sababu ya kocha wao kukaa na wachezaji kutulia na awaeleze namna ambavyo wameperform, kwa sababu ukiendelea kuperform hivi ligi inavyoendelea mbele, manake ugumu wa ligi pia unaongezeka. Kwa performance ya staili hii sioni kama Simba ataendelea kupata matokeo mfululizo. Kikubwa ndo nafikiri ndo hivyo.
Sawa, Yanga amepitwa sasa hivi pointi na japo ana kiporo cha mchezo mmoja. Kwa namna ligi inavyokwenda hivi, kuna matumaini ya ubingwa kwa upande wa Yanga sasa hivi?
Matumaini bado yapo kwa sababu gepu sio kubwa, na kama Yanga atacheza kiporo chake atashinda, maanake gepu itakuwa pointi 1. Na mimi napenda gepu liende hivi hivi, liende kwa staili hii, pointi moja pointi moja mpaka pale tutakapokutana wao kwa wao, Simba na Yanga. Yaani Simba awe anacheza na Yanga anaongoza pointi 1. Pale sasa ndo tutaelewa sasa kwamba matumaini ya ubingwa kwa vilabu vyote viwili utaenda wapi. Umeshaelewa? Lakini matumaini ya so Yanga na Simba tu. Mimi nafikiri hata kuna timu iko hapa nyuma hapa, nadhani ni Singida Black Stars au nani? Singida Black Stars. Ukiangalia gap la point sio kubwa sana. Kama utachanga karata zako vizuri, nafasi ya kwanza, nafasi ya pili mpaka nadhani nafasi ya tatu hata ya nne Azam hawako mbali sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna timu kama 4 kama zitacheza vizuri, zitaonesha performance nzuri kuelekea mbele, matumaini ya ubingwa yapo. Lakini nakuhakikishia blaza, mimi ni shabiki wa Yanga. Sawa? Nakwambia leo hii. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 22.
Tarehe 22. Nakwambia leo tarehe 22 Yanga anatetea ubingwa wake. Sawa? Utarudia hii clip mwisho wa msimu. Yanga anatetea ubingwa wake. Tusubiri tuone.